Ebana, kuna vitu ambavyo vinaanza kimasiala lakini mwisho wa siku vinakuja kuwa kweli. As you know kwamba mkito ambao Harmonize pamoja na KILLY wameutengeneza kama miezi minne iliyopita wakiwa wamepandisha audio kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, I mean mtu mzima KILLY, ngoma ambayo inafahamika kama Ni Wewe ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend sana this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba baada ya video yake kuwa imetoka na ni video ya kwanza kwa Bongo Tanzania kwa mwaka 2022 kuweza kuhit 1 million viewers ndani ya wiki moja. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around ngoma hii imeweza kumletea mafanikio makubwa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, the way ambavyo ameweza kushow love kwenda kwa mtu mzima MJ, wengi wakimfahamu kama Michael Jackson, ambaye alizaliwa ilikuwa ni mwaka 1958 na ilikuwa ni Agosti 29. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Gary, Indiana, ambalo linapatikana kule United States. Sasa ni kivipi ambavyo Harmonize ameweza kuhusishwa na mtu mzima Michael Jackson? Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuambia kwamba tushajiunga na familia ya Elly Media na zile mfuatilizo zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapo kwenye Elly Media. Sisi tumekuwa tukiondoka zile mfuatilizo zote kali ambazo tunafanya poa. As I told you kwamba Michael Jackson ni moja kati ya ma legend ambao rekodi ambazo amezivunja inategemea kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kuzivunja. As I told you kwamba Michael Joseph Jackson alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Gary, Indiana, United States. Ni moja kati ya maeneo ambayo ni maeneo potential. Muda huu ambao niko mitamboni ni kwamba muda wake ni saa 3:18, lakini kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba hali ya hewa ni centigrade 4 huku upepo ukiwa unavuma kwa kilomita 27 kwa saa, lakini unyevunyevu pia angani ni asilimia 72. Watu ambao wanapatikana kutokana na sensa ya mwaka 2019 katika eneo ambalo amezaliwa mtu mzima Michael Jackson ambaye linafahamika kama Gary, Indiana huko US, ni kwamba lina takriban wakazi 76 na 10, na meya wake, meya wa eneo ambalo amezaliwa mtu mzima Michael Jackson anafahamika kama Jerome Prince ambaye amezaliwa Agosti 16 mwaka 1964. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo amezaliwa katika eneo ambalo ni moja kati ya maeneo potential ambalo limekuja kumtengeneza kumfanya awe star mkubwa hapa this time around, na ni moja kati ya watu ambao wanakumbukwa. Sasa Michael Jackson pia ni moja kati ya mtu ambaye amevunja rekodi nyingi. Kabla tujaweza kwenda mbali, ni inabidi ufahamu kwamba Michael Jackson mwaka 1996 mpaka mwaka 1999 alioana na mwanadada ambaye anafahamika kama Deborah Jane Law ambaye amezaliwa Disemba 6 mwaka 1958. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba aliweza kubahatika kuzaa watoto wawili pamoja na Michael Jackson, akiwemo mtoto ambaye anafahamika kama Paris Jackson pamoja na mwingine ambaye anafahamika kama Prince Jackson. Lakini pia Michael Jackson alibahatika kuoana na mwanamke mwingine pia ambaye alioana naye mwaka 1994 mpaka mwaka 1996 anayefahamika kama Lisa Marie, na Lisa Marie pia ni moja kati ya mwanamuziki ambaye pia ni mwandishi wa nyimbo kutokea nchini Marekani, lakini pia ni mtoto wa mwanamuziki maarufu ambaye alifahamika kama Elvis Presley. Ni moja kati ya wanamuziki maarufu pia duniani. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba huyu mwanamke ambaye aliwahi kuoana na Michael Jackson ni kwamba alizaliwa tarehe 1 mwaka 1968 na hiyo ilikuwa ni Februari, kwa mpaka this time around ana umri wa miaka 53. Kikubwa ambacho kimekuja kwa hapa ni pale ambapo Harmonize ameweza kuonyesha style tofauti za kuweza kumwenzi mtu mzima Michael Jackson ambaye ana asili ya hapa Afrika. Ni kwamba Michael Jackson amezaliwa hapa, wazazi wake wana asili ya hapa Afrika, nazungumzia nchi ambayo inafahamika kama Senegal. Sasa kikubwa Harmonize kwenye video ya KILLY ameweza kuonesha tribute tofauti tofauti za Michael Jackson, nazungumzia style na kuweza kumwenzi kwa namna moja ama nyingine. Na yeye si msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kumwenzi Michael Jackson, lakini kuna wasanii kama P Square all the way from Nigeria pia ni mmoja kati ya ambao waliweza kushow love kwa Michael Jackson kwenye ngoma yao moja hivi na kuweza kushow love pia kwa kuonesha style tofauti tofauti za mtu mzima Michael Jackson. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kukubaliwa sana na watu wengi kutoka ndani ya mipaka ya Afrika pamoja na Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni watu ambao wameweza kushow love kwa legend ambaye anatoka hapa hapa Afrika. Sasa Harmonize ameweza kushow style tofauti tofauti katika ngoma hiyo ya Kill, na Watanzania wengi wamekubali mpaka this time around. Kunalo bango ambalo linatembea likiwa limeandikwa mrithi wa Michael Jackson ikapatikana Tanzania, anaitwa Harmonize aka Konde Jackson. Kwa hiyo ndio aka mpya ya mtu mzima Harmonize, anafahamika kama Konde Jackson this time around. Let us well and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini tunategemea kwamba Harmonize mara kati ambao atazidi kufanya vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamiane nacho au nikufahamishe nacho this time around kuhusiana na mtu mzima Harmonize, the way ambavyo ameweza kupata umaarufu mkubwa baada ya kuwa ametumia style za Michael Jackson, ni kwamba Michael Jackson pia aliweza kufariki au dunia iliweza kugubikwa na hali ya sintofahamu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Juni 25 mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 50, na alifariki katika eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles, na sababu kubwa ambayo ilisababisha mpaka Michael Jackson anaweza kufariki ilikuwa ni cardiac arrest, kutokana na kwamba mapigo ya moyo kwenda kwa kasi. Pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wanazo tuzo nyingi kabatini kwake. Mtu mzima Michael Jackson amewahi kuchukua tuzo ya American Music Award, anazo tuzo 26, lakini tuzo za Billboard Music Award anazo tuzo 40. Tuzo za Blockbuster Entertainment anayo tuzo moja, lakini Bravo Autos anazo tuzo 10. BMI Urban Award anazo tuzo 2, lakini tuzo za Brit Awards anazo tuzo 5 pia. Tuzo za Echo Awards anazo tuzo 1, tuzo za Grammy Award anazo tuzo 13, huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 36. Tuzo za Juno Award anayo tuzo 1, MTV EMAs anayo tuzo 1, MTV MMAS anayo tuzo 1, lakini MTV VMA anazo tuzo 4. NAACP Image Award anazo tuzo 7, NRJ Music Award anayo tuzo 1. People's Choice Award anazo tuzo 4, lakini Rock and Roll Hall of Fame anazo tuzo 2. Lakini kuna Rhythm and Blues Music Hall of Fame anayo tuzo 1, lakini Soul Train anazo tuzo 10 na World Music Award anazo tuzo 12 kwa kama alikuwa nominated mara 13. Kwa hiyo Michael Jackson mmoja kati ya watu ambao wamefariki au wamekata roho wakiwa na tuzo nyingi kabatini na mafanikio makubwa na rekodi nyingi ameweza kuzivunja mpaka this time around wasanii anatafuta the way ambavyo wanaweza kuweza kulipiza au kuvunja tuzo za rekodi za mtu mzima MJ, wengi wakimfahamu kama Michael Jackson. Kikubwa ambacho nategemea na maoni yako kuhusiana na Harmonize kuweza kupewa jina la Michael Jackson. So kudropshia maoni yako kwa comment section, kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. I got no more words but what I can say na sign out. Boom shakalaka.